Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. DIG Lagat, alongside other officers that were accused behind the death of the late teacher Albert Ojwang, have been seriously shocked hours ago after the IPOA people under the government of William Samoei Ruto recover some deleted CCTV footage that shows some people entering the room cell that Albert Ojwang was before his death. And before we proceed, ladies and gentlemen, allow me to play for you a video of Citizen TV exposing the CCTV footage that was recovered by the IPOA people. And before I play for this video, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. So please let us watch the video, because this video is going to form the basis of our analysis concerning to the death of the late teacher Albert Ojwang. Can we watch the video together, my great viewers?
Imeingia sasa ile taarifa yetu ya kwanza kuhusu kanda za CCTV kutoka kituo cha polisi cha Central zilizowasilishwa mahakamani zikionyesha matukio kabla ya mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Kanda hizo zimeonyesha kwamba watu wawili waliingia kwenye seli alimokuwa Ojwang kabla ya mauaji yake mwaka jana.
Mwaka mmoja tangu kifo cha Albert Ojwang katika seli za kituo cha polisi cha Central, kesi inayohusu mauaji yake imeanza kusikizwa rasmi katika mahakama ya Kibera. Washukiwa sita wakifikishwa kizimbani. Shahidi aliyefichwa uso na ambaye ni afisa wa polisi katika ofisi ya kuweka rekodi alitoa maelezo kuhusu jinsi Ojwang alivyoletwa katika kituo cha Central Nairobi.
Those are the two people entering. It's the main entrance.
Na baadaye akaelezea kuwahusu watu wawili wasiojulikana ambao waliingia katika seli alimokuwa Albert Ojwang.
The two came back early. They were joined by BC Kimani and they went back to the searching area. That's where they remained there.
Okay.
Then Kimani himself came back to office number 2 as well.
Okay.
So the one person came running from the last cell to the searching area, joining the other two.
Katika ushahidi wake, shahidi huyo anawataja maafisa hao wane jinsi walivyohusika na kuwepo kwa watu wawili wasiojulikana ndani ya seli alimokuwa Ojwang Juni mwaka 2025.
3 minutes, the three are seen carrying something that seemed to be heavy towards the last cell.
Shahidi huyo kisha anaelezea mahakama namna alivyoitwa afisini na mkuu wa kituo hicho na kutakiwa kumuita mtaalamu wa kutengeneza kamera za CCTV. Fundi huyo wa kamera aliitwa kama shahidi wa pili, ambapo anaelezea mahakama alivyotakiwa kufuta video za CCTV na kisha kulipwa shilingi 3,000.
Ulikuwa unaangalia kama kuna recorded footage.
Before ni format.
Ulipata recorded footage?
Zilikuwa.
Hiyo ya tarehe 6 na 7 June.
Zilikuwa.
Ukawa advise unless mformat. Yes.
The address.
Yes.
Ukasema vile ulisema hawezi kufuta for 2 days. Uka advise nini?
Maybe format the address.
Mformat nini?
The hard drive.
Okay.
Reformat hard drive.
The hard disk. Sasa nilipea go ahead akaniambia ni format. So nilienda kwa main menu. Nikaenda kwa storage. Nikaenda kwa disk manager. Nikamark the hard disk.
Uka?
Nikamark. Alafu nika format.
So ni AA alikupatia hiyo password ama wewe ulijua hiyo password before?
Nilijua password before.
Na ulijua hiyo password aje before?
Mimi ndo niliweka, waliniambia nikaweka.
Kisha akaitishwa kifaa kipya cha kuweka nakala za video.
Ukapatiana hizo hard disk mbili kwa huyo mtu.
Yes.
Na alifanya nini?
Akanilipa.
Akakulipa pesa ngapi?
20,000.
20,000.
Yes.
So alikupatia 20,000 per disc kama disc mbili?
Per disc was 10,000.
Mahakama inaendelea na vikao vyake siku ya Jumanne, huku maswali chungu nzima yakiibuka kuhusu jinsi kanda ya CCTV ilivyohitilafiwa. Mahakama sasa inatarajiwa kusikiza iwapo kanda za CCTV ambazo zimeweza kubainisha watu wawili wasiojulikana walikuwa maafisa wa polisi au la, na iwapo walikuwa chini ya maagizo fulani au la.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, katika mahakama ya Kibera hapa Nairobi.
So that is what happened during the last moment of the late teacher Albert Ojwang that was arrested from Homa Bay County while taking lunch with his family members. Then later on, Albert Ojwang was taken to Mawego Police Station. After Mawego Police Station, akapeleka Central Police Station where he met with his death. Hapo ndo alipigwa, then baadaye kupelekwa hosi, Albert Ojwang alikufa. But aliliwa hapa kwa cell. Baadaye wa polisi wakaanza kusema tu, oh, Albert Ojwang alipiga kichwa yake kwa ukuta ya cell. Oh, how? How can you just, when Albert Ojwang was a teacher, how can a old teacher start hitting his head on the wall? Kwani asikii uchungu mpaka akufe? Hao watu walitupima akili, but there is no single day that any case that is linking the government have never gone well. Hakunanga justice. There is no single day that justice have ever been made, have ever been done behind anything that is being linked up by the government. Because there was nothing like justice behind the death of Albert Ojwang. What happened later on? Hakukuwa na justice apart from 2 million that Ruto donated to the family. Hakukuwa na kitu kama justice. And that happened because, the reason why those people who were accused behind the death of Albert Ojwang was not arrested or fired is because they know more secret under the leadership of William Samoei Ruto. So it was not easier for President William Samoei Ruto to order their firing, resignation, or stepping aside, or being arrested. What happened? After Ruto donated 2 million, that 2 million confused the family of Albert Ojwang. Ama, after that one, kila kitu ilienda off. Baba yake akasema, oh, Ruto amechukua kijana yangu ama kijana yake, sijui mara nini. Wakenya pia wakaacha na mambo ya hiyo story. By the way, it is the family of Albert Ojwang who made Kenyans, who make William Samoei Ruto not to do justice to the Albert Ojwang. Because yeye venye alipewa pesa ikaribu kila kitu, which is true. Kenyans walijitokeza. Eric Omondi alijitokeza akaanza kumchangia pesa. Venye wangemjengea nyumba mzuri hadi wampatie na wampe mpaka kazi. What happened? Akina Gladys Wanga walifika huko wakadonate pesa, Raila pia alitoa pesa nyingine, sijui mara nini. Hiyo kesi ikaisha. Baba Albert Ojwang angeachana na mambo ya kusikiza Ruto, wangekuwa na justice. Justice ingefanyika the way things was happening. But hawakufanya hizo. Money is seriously dangerous. Venye Baba Albert Ojwang alipata 2 million na akasikia anaenda kujengewa nyumba ya permanent. Nyumba ilijengwa within 1 week. Sio kesi ilisha hivyo. It is the father of the late Albert Ojwang who caused all this problem of justice. Yeye alichagua pesa kuliko justice. Na yet Kenyans were ready to raise up to 10 million shilling. Angepata pesa mingi. But yeye venye aliona 2 million imeingia ya kwanza, because the death was seriously, Kenyans were having mercy to Albert Ojwang. Because Albert Ojwang was killed because of a defamatory post. He was also a blogger. He posted something that seriously sent a critical message to the government of William Samoei Ruto, to Kenyans under the government of William Samoei Ruto. So his father is the person who cancel the justice part. So unaona kwa hata bibi yake, so mlidanganya ati oh, Sakaja atapia bibi yake kazi mara nini. What happened? I heard Albert Ojwang's father some weeks ago, some months ago, crying that he wants justice. Which justice do you want? Wakenya wakiamua kukusaidia, wache wakusaidie. Kama walikataa, walishakataa mzee. Wewe hakuna justice, the justice yenye utapata. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, you cannot get justice. Hiyo naye ujue. Because there was no way that Ruto angeshika hao watu. Hawezi, hakuna venye atawashika aje. Yet those people also participate. Yet those people know more details, secrets under the government of William Samoei Ruto. So Ruto did not have any guards to arrest anyone or order arrest of any person there. Hangeweza. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji. Just wanted to remind you people on what is still happening behind the case of the late teacher Albert Ojwang that was killed illegally inside the Central Police Station in this country of Kenya. Whereby nowadays these police officers have moved from killing people to street To now killing them inside Central Police Station, because many Kenyans have been killed inside cell. Ni venye tu watu huwa hatuambiwi. Tukutane baadaye, wapenzi watazamaji.